Nikukaribishe kwenye Niko Shining Star Heavenly Embassy. Leo tunalo somo linasema kila mtu yupo kinyume na wewe, jua sababu hizi nne. Watu wanapoanza kuwa kinyume na wewe, watu wanapoanza kubadilika, watu wanapoanza kuwa watu wasio wa kawaida, jua ipo sababu. Hakuna chochote duniani kinatokea kisichokuwa na sababu. Nataka tuangalie neno hili kwanza, alafu nikwambie kitu ambacho kitaweza kukusaidia kwenye safari ya maisha yako. Tunaenda kuangalia kwenye kitabu hiki cha Yeremia. Yeremia sura ya 12 mstari wa 6. Tunaenda kusoma ili uone nini maana yake. Nini maana yake? Anasema, kwa maana hata ndugu zako na nyumba ya baba yako wamekutenda mambo ya hila, naam, wamepiga kelele nyuma yako, usiwasadiki. Wajapokuambia maneno mazuri, usiwasadiki. Kitu cha kwanza ambacho kimewafanya watu wote wawe kinyume na wewe, una nuru kubwa, kwa hiyo wanaona wivu. Ukisoma Yeremia 1:5 anakuambia, kabla ya kukuumba na alikujua, na kabla ya kukutoa na alikutakasa, nimekufanya nabii wa mataifa. Unapoanza kumjua Mungu na kumpenda Mungu, ipo nuru inaingia. Kumbuka hapa duniani kuna watu wa aina mbili, kuna watu wa nuru na watu wa giza. Tunaanza kuwa na nuru tunapomchagua Roho Mtakatifu, tunapomchagua Mungu wa Israeli ili awe Mungu wetu na katika safari yetu. Lakini tunapobadilika tukawa nje kabisa na mapenzi ya Mungu, hapo ndipo mabaya yanapoanza kutupata. Lakini cha pili, wanataka wakuibie rohoni. Wanataka wakuibie rohoni. Watu wanapoanza kuwa kinyume na wewe, wengi pia ni kama wanajimu, wengi pia wana mawazo mabaya, wengi pia wanaenda kwa waganga, wengi pia wana maneno na wanatamka maneno kinyume na wewe. Mwanadamu anaweza asiende kwa mganga, lakini akitamka maneno kinyume na wewe, kama hauko katika nuru ya Mungu, yale maneno yanakugusa, yanaweza kukubadilisha, yanaweza kuharibu. Lakini tatu, wanalenga kukukatisha tamaa. Wamebadilika na wapo kinyume na wewe kwa sababu wanataka wakukatishe tamaa. Usifanye hayo maono uliokuwa unafanya, usifanye hiyo biashara uliokuwa unafanya, usifanye hiyo huduma uliokuwa unafanya, usifanye hiyo kazi uliokuwa unafanya, usiwalee watoto katika njia njema, ndoa yako iharibike. Wanadamu asilimia nyingi hawakuonei mema na hawakuwazii mema, hawakufikirii mema. Kwa tusipowatambua kwa kuwa na karama ya kupambanua roho za wanadamu, kila wakati tutakuwa ni wahanga. Maandiko yanasema zijaribuni roho uone kama zinatoka kwa Mungu. Ukisoma kile kitabu cha Yohana wa kwanza sura ya 4 mstari wa kwanza. Lakini 4, hawamfurahii Mungu, unawaharibia mambo yao. Watu wote wasiomfurahia Mungu, Mungu wa mbinguni, watu wote wasiompenda Roho Mtakatifu, ina maana wana roho chafu zinazoongoza. Wengine wamebeba hirizi, wengine kuna maneno wanatamka, wengine wameenda kwa waganga, wengine wana viumbe vyao, wengine wametoa kafara zao, wengine wana majini yao, wengine wameingia kwenye vikundi vya mauaji, vya ushetani na ushirikina. Kwa hiyo ni vitu lazima uanze kujua, kuwaelewa, kuwafahamu, kuwatambua na kudadavua wanadamu kabla ya kujiweka karibu nao. Nawapenda. God bless you. Be a shining star. Jesus holy name. Shalom.